Ameumia hata kidole. Labda wale watakaoumia vidole kwenye burudani huko unacheza ukaumia, hiyo tunaikubali. Hiyo tunaikubali. Au wengine mtakaojichosha kwa shughuli ya majukwani, hiyo tunaikubali. Lakini niwahakikishie mko kwenye mikono salama, na nitahakikishia ninawalinda kwa nguvu zangu zote na kuhakikisha mnatoka Mtwara salama. Sasa kwa kuwa mimi ni baba, lakini jambo la kukumbuka mlikotoka, jambo la kuikumbuka jamii ni jambo la kuigwa sana. Mheshimiwa Rais anasema Tanzania should be a donor country. Nyie ndio mmeishi hiyo kauli. Mmekuja ku donate, kutoa zawadi kwa jamii yenu. Hiyo inatuonyesha uchumi ambao mnao kama wasanii, lakini inatuonyesha uwezo ambao mnao kama wasanii. Kwa wasanii wengine, igeni jamani, mazuri vizuri kuyaiga. Mkiiga wengine, tunaweza kuibadilisha Tanzania sisi kwa nguvu zetu na kwa uwezo wetu wenyewe. Diamond na kundi lako la Wasafi, endelea kuwa kinara wa kung'alisha na kumulika kwa wengine. Na wengine ambao mmeona mwanga huu, pateni mwanga. Sio uende kujifungia. Ukijifungia na wivu, naamini maisha yako nayo utakuwa umeyapunguza. Tukubali kwamba tuna vipaji tofauti, tukubali kwamba tuna uwezo tofauti, lakini kazi yetu ni kushindana kila siku kuhakikisha na sisi tunafanya vizuri kama ambavyo wanafanya wengine. Mimi sina utamaduni wa kupokea za gharama yake. Mimi nimelelewa kwenye utamaduni wa kupokea na kutoa, na ninaamini sana kwenye kutoa ndiko kuna kupokea kwingi zaidi. Kwa hiyo baada ya shughuli tutafanya, na mimi ukipokea zawadi na mimi nitatoa zawadi, japo kidogo tu, lakini mjue kwamba tumeenda Mtwara tukapokelewa. Kwa wasanii wengine, naomba mtambue kwamba sanaa ni ajira yenu. Usifanye sanaa kwa kujaribu. Unajua mimi najaribu. Alafu mimi huwa nawauliza, kipimo chenu cha superstar huwa ni nini? Singo moja? Ha? Mkiondoka hapa na maswali yangu mkayajibu na mkayafanyia kazi, naamini mnaweza mkafanya mabadiliko kwenye kazi zenu. Singo moja ndiyo inakufanya superstar? Filamu moja ndiyo inakufanya superstar? Tena kushirikishwa kwenye movie moja na wewe unakuwa superstar? What makes you a superstar? Do we ask ourselves questions? What makes you a superstar? Kwa hiyo niwaombe wasanii wale mnaochipukia, usibweteke na single moja ukasema you are a superstar. You will be wrong. Muulize Khadija Kopa hapo kama angekuwa ni superstar, yes, ndio angekuwa malkia wa masuperstar. Kuna wengine mlikuwa mjazaliwa Khadija Kopa anaimba. Uongo. Alafu leo wewe una single moja, haya mwe superstar. Tena hata kusalimia na ndugu zako hata hutaki kusalimia kwa sababu you are a superstar. Mtakuwa mnajipotosha. Ili kuwa superstar, jipime na kazi uliyoifanya. Pima pia impact yake kwenye jamii ni aina gani. Kwa hiyo itambueni ajira yenu na ifanyeni kazi kwa nguvu zenu zote. Lakini umetoa misaada kwa vikundi vya kina mama wale wenye uwezo wa chini. Hongereni sana, na naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki kwa kazi ya mikono yenu. Niwakaribishe tena Mtwara. Fikeni Mtwara kwa wakati wowote. Mimi juzi niliulizwa kwamba nikikutana na Diamond nitamwambia nini. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, hivi ukikutana na Diamond utamuuliza nini? Wameshakwambia ambacho utamuuliza? Hajakwambia? Kwenye sanaa kuna nyimbo nyingi unaweza kutunga ukatunga nyingi nyingi kadri ambavyo uwezo wako wa kutunga hivyo, lakini na focus yako, yani wewe unaangalia nini. Na mara nyingi watu wanaimba vitu ambavyo vinawafanana. Mimi niwaambia Diamond, wewe una deni.
Deni kwa sanaa ya muziki. Ile safari yako umefikia wapi? Ile uliyoaga utarejea. Kama utapata nafasi utajibu. Lakini tulipokuwa niliona Juma Kakele aliimba wimbo kama huo, lakini safari yake akaitimiza, alimwaga alafu akampokea aliyekuwa anamwaga. Lakini wewe uliposema utarejea haujawahi. Kumbe kuna msanii mwingine ungemuuliza tu ukatunga wimbo, bwana mkubwa, uliposafiri ulishafika, unapanga kurudi lini? Kumbe unapewa changamoto msanii mwingine na wewe kutunga kwa kujibu pale. Kwani walipoimba wanaume kama mabinti na wengine wakaimba nini? Si mnajua eh? Na wale wanaofahamu historia ya taarabu, historia ya taarabu ilikuwa ni kujibizana. Akianza mwenzako wewe unamalizia. Kwa hiyo akianza mwingine anakupa assignment ya wewe kuumiza kichwa ili umjibu. Ndivyo mnavyoifanya sanaa inakuwa. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatunga nyimbo, muulizeni bwana mkubwa huyu amefika, anarejea lini? Pengine amepata ajali njiani. Lakini usiporejea unaweza ukawa je, wewe umetelekeza familia ile uliyoiacha? Kwa hiyo kuna maswali mengine mimi ndio ambacho ningekuuliza. Kwa hiyo unalo deni la kutuambia umefika ulikokwenda, na kama umefika kweli unarejea lini? Lakini kwa wasanii wengine niwashukuru sana kwa kufika Mtwara, karibuni sana. Nimeahidi usalama wenu. Steve nafahamiana naye kidogo kwa muda mrefu na nimefarijika kukutana naye. Lakini kuna madawa ya kulevya. Nyote mmempata mtu ambaye ameathirika na madawa ya kulevya, mmekutana naye? Eh? Mnajua eh? Nasikia anayempata Rose Muhando eh? Na mmesikia aliyompata Reisi eh? Mpaka akaweza kulikava. Lakini mnasikia wengapi wenzenu ambao wametumia madawa ya kulevya na kupotea? Sasa wewe unataka steam ya muda mfupi na steam ya kuondoa kwa maisha mafupi. Unakuwa teja. Why should you? Niwaombe wasanii wa Tanzania, acheni mchezo wa madawa ya kulevya. Acheni, yatawapoteza. Sawa jamani? Sina maneno mengi zaidi, najua kwamba ni ujumbe umefika, kama ni sindano najua imefika. Pengine ubadilike baada ya kutoka Mtwara, uachane nayo tu, urudi kwenye mstari, maisha mengine yaendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.